Kuna hii hapa video ambayo imewekwa na Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake wa X. Kuna hawa hapa wanazungumza na hapa wanampigia chapuo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa hiki ambacho amezungumza hapa ni kama Mdude amekikosoa, umeelewa vizuri. Lakini pia hata ukipitia kwenye comment watu hawajapendezwa na vile ambavyo ameongea hapa. Na hii title kupitia Swahili TV imeandikwa baada ya Mtume Muhammad na Yesu, mtu wa tatu ni Rais Samia. Umeelewa vizuri. So nitakuwekea hapa video uisikilize hapa huyu jamaa ambacho amekizungumza hapa, si ndio? Utamsikia kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini kwa sasa ngoja nikusomee hiki ambacho amekiandika Mdude Nyagali hapa. So yeye ameandika, unadhani huyu angemfananisha Samia na shetani na sio Yesu au Mtume Muhammad kama alivyofanya hapa, nini kingemtokea? Au yangemkuta kama ya yule Chaula wa Mbeya alichoma picha ya Samia kwa madai kuwa Samia amekataliwa na Mungu. Tuko katika nchi ambayo watu wanaokufuru kwa kumfananisha Samia na mitume watakatifu wanasifiwa na wale wanaomkosoa wanatekwa na kupotezwa. Hii hali lazima tuikomeshe. Mdude Nyagali ameandika hivyo. Umeelewa vizuri? Yes, nitakuwekea video ya huyu jamaa na utamsikia anachozungumza hapa. Ngoja nikusomee comment mbili tatu, japokuwa zingine sio nzuri sana kutokana na hiki ambacho amekizungumza. Nitakusomea mbili tatu ambazo ziko clear na zinazoweza kusomwa hapa. Huyu anasema ameongea maneno ya kijinga, huenda kwa sababu ya hofu ya kukosoa, na kama alikusudia kusifia basi amesifia kwa kuropoka. Yesu afanane na chifu au Muhammad afanane na chifu. Okay, akaweka alama ya kushangaa hapo. Huyu anasema Mungu hafananishwi na kitu chochote kile, hata mitume wake hawatakiwi kufananishwa na kitu chochote au binadamu yeyote chini ya jua. Ameteleza hapo, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema iko siku watajutia mambo ya ovyo ovyo. Huyu anasema haya maisha ya uchawa yataisha lini akija rais mwingine Samia? Okay, sawa. Huyu anasema nchi hii ina watu wa ajabu. Okay, huyu anasema yani hii nchi yetu imekumbwa na wimbi la machawa na viongozi wetu nao wamekubali kuwa sehemu ya maisha ya uchawa. Da, aisee. Wanasema mpaka aliyepo karibu wako na yeye anakucheka. Okay, huyu anasema ujinga wa kiwango cha juu sana huo ni zaidi ya ujinga. Okay, sawa. Hizo comment za chini of course siwezi kuzidisplay hapa, lakini nakuwekea hii video, msikilize huyu jamaa kwa hiki ambacho amekizungumza. Hii ni VOT Media, tuambie hapo kwenye comment. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Katika kundi la mitume na manabii kuna wafuasi wa manabii. Kundi la tatu, kiumbe bora kilichoshushwa katika ardhi ya dunia baada ya mitume ama baada ya mtume wetu Muhammad, baada ya Yesu Kristo, anafata Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmenielewa sijui? Baada ya kushushwa Mtume Muhammad, akashushwa na Yesu, mtu wa tatu kwa ubora duniani ni Daktari Samia peke yake. Ili kataa kubali. Kwa hiyo Daktari Samia anaingia kundi zito, ndo rais namba moja ambaye amepokelewa na wanadunia, niseme tu na Watanzania, dunia nzima inamtizama yeye na uongozi wake na shida anazopitia za wananchi wake ambao hawana shukrani kwa kile wanachokipata. Nilitolea hapa mfano siku kadhaa zilizopita katika mada zangu nikazungumza, jamani, tuangalieni tu hapo Goma tu hapa, tuangalie Sudani ya Kusini watu wanavyoishi, alafu tujiangalie na sisi wa Tanzania. Hivi wewe leo Tundu Lissu una nafasi kubwa sana kuchagua kile unachokitaka kula. Ushanifahamu? Una nafasi kubwa kwenda unapojisikia kwenda, tena kwa amani. Ina maana ukiona umefikia hatua hiyo, jua Rais ambaye ni raia namba moja, ambaye pia ni amri jeshi wa taifa. Taifa limesimama, lina lugha moja la maendeleo.